God. Let us pray. Our Father who art in heaven, we ask that you be with us in this time. May we be blessed and touched with the lesson. In Jesus' name, amen. The title of our lesson is Nurturing Characters for Eternity.
Kichwa cha somo letu ni kukuza tabia kwa ajili ya umilele.
Mutu wa somo letu kutoka kuruhusu mahala usome chibitilila.
Jesus was concerned for the hungry and worked to include those on the edge of society, such as women, Samaritans, lepers, and tax collectors.
Yesu aliwajali wenye njaa, alifanya kazi kuwahusisha waliotengwa na jamii kama vile wanawake wa Samaria, wenye ukoma na watoza ushuru.
Yesu anaona elezera kuwatuma wima kuwatonga wale wechiyaya wanaona ukoma na watoweza kodi.
Abraham showed social responsibility in his relationships with those around him.
Ibrahimu alionyesha wajibu wake wa kijamii kati yake na wale waliomzunguka.
Ibrahimu alijila vitumami ya muga zake na ali ya wanahali ya muga.
Moses also fulfilled his responsibility as he spoke up for his people before Pharaoh and led and cared for the Israelites in the wilderness.
Musa alitimiza wajibu wake pale alipozungumza kwa niaba yao kwa Farao na kuwaongoza na kuwajali Waisraeli jangwani.
Musa mwene wa malila zose kulonjera kulisoka Farao na kuwalonga yeye wana Israeli munyika.
The main goal of Jesus, Abraham, and Moses was to shape the characters of people for eternity.
Lengo kuu la Yesu, Musa, Ibrahimu lilikuwa ni kukuza tabia kwa ajili ya umilele.
Maheso mahaga Yesu na Ibra Musa so kunokoleza mahala usando echibitilila.
Praise the Lord!
Bwana asifiwe.
Uhaya lupwe!
Parents, praise the Lord!
Wazazi, Bwana asifiwe.
Uhaya lupwe!
Ask your neighbor, are you responsible?
Muulize jirani yako, je, unawajibika?
Muulize jirani yako ma ukituma?
If you're being honest, the world is facing a huge problem now, a crisis, I should say.
Kama tukiwa kweli, dunia inapitia tatizo kubwa sasa, labda niseme janga.
Koleka chiwekeza inza kolea tatizo iwaha lecho nitegaziko.
Like the one recorded in Genesis chapter 19 concerning the story of Sodom and Gomorrah.
Kama lililonukuliwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 juu ya kisa cha Sodoma na Gomora.
Koleka andiko mshitabu wa Mwanzo sura ya 19 mulungu ya Sodoma na Magomora.
Their characters were corrupted. Men did not want to be men and women did not want to be women.
Tabia zao ziliharibika, wanaume hawakutaka kuwa wanaume na wanawake hawakutaka kuwa wanawake.
Mahala gao gaulanjika. Wechibaba sasa kuwa veno ichibaba na ichiyaya sasa kuwa veno ichiyaya.
Men were dressing as women and women were dressing as men.
Wanaume walivaa kama wanawake na wanawake walivaa kama wanaume.
Wechiyaya livula huwe chibaba na ichibaba livula huwe chiyaya.
Children were also confused with the bad things they watched and listened to.
Watoto pia walichanganywa na vitu vibaya walivyovitazama na kuvisikiliza.
Watoto nao walikongwa na vihu vivi bona waliona na walichila.
The society believed that a man can marry his fellow man and a woman can marry a fellow woman.
Jamii iliamini kuwa mwanaume anaweza kumwoa mwanaume mwenzake na mwanamke anaweza kumwoa mwanamke mwenzake.
Wechibaba kusuma tola walume wayao na ichiyaya kusuma tola shishe wayao.
I hope you understand that this is what is going on in our world today.
Natumaini unaelewa kwamba haya ndiyo yanayoendelea katika dunia yetu leo.
Mtumia vyono kwa maze vonyo gaga gakuendelea kononzi ya lulu.
But the Bible says in Genesis chapter 19 verse 24 to 25,
Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 24 hadi 25,
Koleka Biblia ikuta mshitabu wa Mwanzo sura ya 19 mchilila wa Mwanzo 14 mpaka 15.
then the Lord rained upon Sodom and upon Gomorrah brimstone and fire from the Lord out of heaven.
ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana,
Koleka Bwana alichila mvua mu Sodoma na Magomora chibereki na moto kalaa kwa muwaha.
And he overthrew those cities and all the plains and all the inhabitants of the cities and that which grew upon the ground.
na akaangusha miji yote na bonde lote na wote waliokaa katika miji ile na yote aliyomea katika nchi ile.
Koleka yagwisa mabonde gose na mose mona chiyamu mona gose gono mwichisiyo.
Corrupted characters will only lead to destruction in the long run.
Tabia mbaya zitapelekea tu uharibifu mwisho wa siku.
Mahala mayo vigotulila du kuonjuka kumwisho mapango gaga.
We need God if we are to nurture the characters of children and society at large.
Tunamhitaji Mungu kama tunahitaji kukuza tabia za watoto na jamii kwa ujumla.
Tukusaka Mulungu isaka kunokoleza mahala uswani na wadodo na wangu wose.
We can't do it alone.
Hatuwezi peke yetu.
Tikusoma chochote ono chiliene.
We can't do it alone.
Hatuwezi peke yetu.
Tikusoma chochote ono chiliene.
God is ready to help us to develop good characters.
Mungu yupo tayari kutusaidia kukuza tabia njema.
Muwao Mulungu yalibaka kuchitaza mahala uswani.
Let's finish our sermon with this illustration.
Hebu tumalize somo letu kwa kielezo hiki.
Tachi malo ganuzu wetu kwa kikombo wacho.
Hili ni siki na hili ni yai.
If you soak an egg in vinegar for 24 hours,
Kama ukiliweka yai kwenye siki kwa saa 24,
Oleka dhabiche gamba muuki mapango mekuche mapango mekumi majete na ine.
Yai lililoweka kwenye siki linakuwa linadunda.
not easily broken as like a normal egg.
sio rahisi kuvunjika kama yai la kawaida.
Belembela koti ya kawaida.
Yai la kawaida linavunjika haraka.
So dear parents, teachers and guardians, put some vinegar to your children.
Kwa hiyo ndugu wazazi, walimu, walezi, wekeni siki kwa watoto wenu.
Kusoko hiyo wendeche walezi na alimu. Chiwiche hungu kuwenetu.
I mean control, teach and nurture them to be God-fearing youth.
Namaanisha wadhibiti, waelimishe kuwa wacha Mungu.
Nali kuti hamvi chiwakagaje, chiwafunde na chiwamusaje kumanya umlungu.
How many people say that, God help me to be responsible in nurturing good characters? Please wave.
Wangapi wanasema kwamba Mungu aweza kuwasaidia kuwa na tabia njema? Tafadhali pungeni mikono.
Mwahu aliva koti ya Mulungu gago chimbile milimu yangu kusoko wa afya wa mswanu. Munyule maoko.
I welcome Fabulous for a prayer.
Our dear loving Father who art in heaven, we thank you for this today's graduation. Please God be with us. We learned a sermon about nurturing characters for eternity. Please God, help us today to have good character. This is our humble prayer. We pray and trust in you in Jesus' name. Amen.
Mhehe. Ulikuwa unazungumza hapa lugha gani?
Kigogo.
Kigogo. Kigogo umejifunza wapi?
Shuleni.
Shuleni. Mwalimu wa Kigogo ni nani?
Aliyenifundisha Kigogo cha Jemima.
Teacher Jemima. Where is Teacher Jemima? Teacher Jemima. Okay, she's there. She's just waving. Okay. Thank you for your work. Ambayo imepelekea hata Mhehe kuzungumza Kigogo. Unajua nilikuwa nataka kushawishika kwamba huyu labda yeye amemfundisha mwalimu Kigogo. Kumbe yeye ni Mhehe. Sasa yeye amekuwa nurtured hata kuongea nini? Kigogo, na wakati yeye ni Mhehe. Tumpigie makofi na vigelegele vingi kabisa. Ndugu mgeni rasmi, unaweza kukubaliana na mimi, ni shule chache sana tumeng'ang'ana kufundisha Kichina, Kifaransa, Kijerumani, Kiingereza, lakini our local language, our vernacular language tumeziacha kabisa. Kwa basi ni miongoni hata wale ambao wanamiliki shule, tukumbuke pia lugha zetu mama, sawa sawa, eh? Tuzikumbuke na tuzienzi, na hiyo ndiyo kacha yetu. Tuwapigie makofi na vigelegele vingi kabisa Ben Carson. Thank you for your presence. Thank you and just welcome again.